Kwingineko, wakaazi na wanaharakati wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Kwale leo walishiriki kwenye maandamano kufuatia ongezeko la visa vya wizi na utovu wa usalama katika mji wa Kwale. Wakaazi hao wanalalamikia utepetevu wa polisi wakisema kuwa zaidi ya visa 50 viliripotiwa na hakuna hata kisa kimoja ambacho kimeweza kusuluhishwa. Waliwasilisha maombi yao kwa kamishna mkuu eneo la Kwale ya kutaka kubadilishwa kwa vitengo vya usalama katika gatuzi dogo la Matuga. Hata hivyo, kamishna alipokea lalama zao japo alikataa kuwahutubia wala kufanya mahojiano na vyombo vya usalama.
Mimi tarehe 25 nilikuwa nimeenda mazishi, na kati ya saa 4 na saa 6 waizi walikuja kwangu nyumbani, na nilipofika nikahakikisha kwamba kumeibiwa. Nikaenda kuripoti. Niliporipoti, kitu cha kwanza niliporipoti kwanza walikaa kikao katika hiyo shirika la polisi, wakanitoa nje mimi na bibi yangu, wakazungumza hapo.
Kuna mtoto wangu mmoja yuko tu hapa karibu na posta hapa, na aliibiwa TV mbili, laptop, vitu vingine vidogo vidogo, simu pia ikaenda. Yule mwingine naye hali kadhalika yuaishi kule, aitwa Komesha, naye pia aliibiwa vitu vyake hivyo hivyo.
Sisi kama wakazi wa Kwale tuliona tatizo tukajaribu kulitatua wenyewe, lakini kwa sababu ya ukosefu wa resources tukaona tukishirikiana na Huria na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali then tutawezesha.
Wito wetu kwa vitengo vya usalama ni kwamba tunataka vitengo vya usalama viwajibike, mahususi ofisa anayesimamia kitengo cha OCS wa Kwale Police Station aweze kuwajibika vilivyo, ama sivyo aweze kutolewa, apigwe transfer.
Naam, tunaarifiwa pia kumekuwa na visa vya mauaji.